Kipindi hiki sio kipindi cha kulaumiana, inabidi tuungane tuwe kitu hiki kimoja. Unajua Kijo ameingia sana katikati ya maisha yetu, ni sasa wana mwiba, ni lazima tuwe kitu kimoja.
Kwa hiyo leo hii Kijo amekuwa mwiba kwenu, eh? Kigogo, hayo maneno yanatoka kwako ama? Na isitoshe kwamba pembeni yako hapa, eh? Kuna mke wake mtarajiwa, Na pete ameshavishwa.
Nisikilize wewe mwanamke. Kama umekosa maneno ya kuzungumza, tafadhali naomba uniache. Tena tuheshimiane.
Kiko wapi sasa? Eti kiko wapi uliyekuwa unatamba naye?
Jasmine, mimi nadhani huu sio muda wa kuanza kutengeneza malumbano. Kama Mr. Kigogo alivyosema, kwa sasa tunapaswa tuungane ili tuweze kumfanya huyu mweu ajute, aione dunia chungu na mbaya kuliko neno baya leo.
Ndio.
Tafadhali, hebu tuziache hizi tofauti ambazo zipo hapa kati yetu.
Oh, okay. Nafikiri mmekuja wakati sahihi kabisa. Sasa nisikilizeni. Kwa sasa nina kesi ngumu na muhimu kushinda. Kama mnataka mimi niungane na nyie, hakikisheni kwanza mnanisapoti nashinda hii kesi. Alafu then tuje kwa huyo Kijo wenu. Kwanza sidhani kama Kijo anahitaji watu wote. Mimi mwenyewe ananitosha. Kwa hiyo support yenu kwangu kwanza, alafu huyo niachieni mimi.
It's fine, leave them.